Fanya kazi pamoja na Mungu, kwa sababu Mungu ndiyo anayeleta baraka. Watu wengi huwa wanapenda kubarikiwa wakati ni wavivu. Hata ukimwambia huyu naye muombea baraka aonyeshe kazi yake, unakuta haipo. Ndio maana wahubiri wameshashika sana akili za wajinga. Mtu umeenda tu mahali kwa mchungaji au kwa nabii, anakuambia pokea gari lako, pokea nyumba yako, pokea. Sasa unajiuliza, mpaka utakapopokea gari unafanya kazi gani? Mpaka unapokea nyumba unafanya kazi gani? Mungu anabariki kazi za mikono yako. Kwa fanya kazi pamoja na Mungu. Usije ukajidanganya hata siku moja ukasema kwamba utakuja uinuriwe, upate gari, upate nyumba, labda uibe au utapeli. Lakini vitu vya kimungu vina kanuni. Ndio maana hata Adam pia alipewa kazi ya kufanya, alikuwa anashinda pale bustani ya Eden. Analima, anapanda mboga mboga pale, anapalilia, ndivyo vitu anakula. Alikuwa hajapokea pale. Kwa hiyo mimi nikwambie kwamba hakuna kitu cha bure duniani. Ingekuwa kwamba hayo maombezi ambayo wanasema pokea gari yako, pokea nyumba yako, wenye madeni watasahau, ingekuwa kweli basi. Kwa mfano nimesikia kuna mhubiri mmoja anasema kwamba lete majina ya wote wanaokudai ko au watakwenda kusahau. Nakwambia kama umekopa ni kwangu, mimi siwezi kusahau. Basi wote waliokopa benki hizi, kama umekopa Posta, sijui umekopa CRDB, NMB, tupeleke majina NMB, tuikopa labda milioni 20, afu hiyo benki isahau. Ni vitu ambavyo ni kama mnadanganyana sana, lakini maandiko yako wazi. Biblia imetuagiza hapa katika waraka wa Yohana 3 mstari wa kwanza imesema kwamba mzee Gayo, mzee kwa Gayo mpenzi nikupendaye katika kweli. Hapa ameanza na maagizo, ni mzee Gayo ninayekupenda katika kweli. Yani anaanza kwanza katika kumpenda. Mtu hawezi kukupa maagizo kama hakupendi. Mzee Gayo mpenzi nikupendaye katika kweli, mpenzi ninaomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Roho ikifanikiwa katika Mungu, yani ukiamua kuishi maisha mazuri, maisha yenye kumpendeza Mungu, uhakika kabisa kufanikiwa ni rahisi sana. Kwanza utakuwa huna tamaa, utakuwa unapata vitu vichache lakini vyenye baraka ya Mungu. Unafanya kazi, moyo wako unajisikia vizuri. Unakuta unaenda kazini huku moyo wako una amani, usikii kumtapeli mtu, usikii kumdhulumu mtu, kumwonea mtu. Unajikuta unafanya kazi zako kwa mlengo na picha ya kimungu. Kufanikiwa utafanikiwa, ila maombezi ya kusema pokea nyumba yako, pokea gari yako, haya tingisha ufunguo wa gari, tingisha. Nikwambie utaishia kutingisha, lakini hauji kufanikiwa hata siku moja mpaka unaondoka duniani. Kwa wahubiri wasiwadanganye, wameshaacha kweli, wameanza kufata matakwa yao wenyewe. Ndio maana kama hutaamua kuifuata Biblia hii inayo kwamba mzee Gayo nikupendaye katika kweli, napenda ufanikiwe katika mambo yako yote kama roho yako ifanikiwavyo. Ukifanikiwa maisha ya wokovu ndani, ukaamua kuishi vizuri, roho yako ikawa inaimarika, unapenda habari za Mungu, unapenda kuishi maisha ya kimungu, automatically lazima utafanikiwa hata kimwili. Utaua ni pamoja na kuridhika, ni faida kubwa. Mimi nadhani kwa kipande kidogo hiki umenielewa. Karibu sana.